Karibu mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili. Kama ilivyo kawaida yangu kila siku kukuletea historia za kusikitisha na kusisimua, leo nimekuletea kisa hiki ambacho hata mimi mwenyewe kimenigusa. Mwanamke huyu alifanya uamuzi wa kuolewa na mwanaume kutokea India, lakini mwisho wa siku kilichomkuta atasimulia mwenyewe.
A black girl.
Kitendo cha mimi kuolewa na Muhindi ilikuwa ni jambo ambalo kama lina shinikizo fulani hivi moyoni mwangu, na ndio maana mwisho wa siku nilikubali.
So I accepted.
Mwanamke huyu aliolewa na mwanaume huyu, na mwanzoni kabisa alihisi kuwa amefanya uamuzi bora zaidi kwenye maisha yake.
This is me in India.
Huyu ni mimi nikiwa India. Ilikuwa ni miaka 10 iliyopita, na hapa nilikuwa na wifi yangu, shemeji yangu pamoja na watoto. Akiwa kama msichana mdogo ambaye hakuwahi kupendwa hapo awali, aliona kila kitu kiko sawa.
I told you my case.
Kama nilivyoambia kuwa kesi yangu iko tofauti kidogo. Niliolewa nikiwa na umri wa miaka 19 na mwanaume huyu alikuwa mwalimu tu. Kwa hivyo alikuwa ni mzee wa kutosha. Alijua nini anataka kutoka kwangu, lakini mimi nilikuwa msichana ambaye sikuwa na akili ya kiutu uzima. Na hapo ndipo mahusiano yangu ya kimapenzi yalipoanza. Na mwalimu huyu alikuwa ni mtu mzuri tu, kwa sababu hakuwa kama wanaume wa sasa ambao mara nyingi wanakuwa na wanawake kwa ajili ya ngono tu. Wakati huo Alice alikuwa akisoma sekondari.
Hii ni mimi nikiwa form 4 CCM.
Akiwa kama wanafunzi wengine shuleni, alikutana na watu wengi wenye tabia, maadili, tamaduni tofauti tofauti na wakati mwingine hata uraia tofauti tofauti. Hata hivyo, wanafunzi wengi wamekuwa wakiwa na mahusiano wenyewe kwa wenyewe, lakini yeye hakuwa kama wao, bali alikuwa na mahusiano na Mhindi.
He was a teacher by then. So he had money to give me all what I wanted.
Alikuwa ni mwalimu wakati huo, kwa hivyo alikuwa na pesa za kunipa na kila kitu nilichokitaka.
I informed my mother, my father, back 1987, that I have this man as my boyfriend.
Hivyo ikabidi niwajulishe mama na baba. Na hiyo nakumbuka ilikuwa ni mwaka 1987. Niliwajulisha kuwa huyo mwanaume alikuwa ni kama mpenzi wangu, na pia alikuwa akija nyumbani.
He came even my home.
Alikuwa ameangukia kwenye penzi na Mhindi ambaye alikuwa amemzidi mwanamke huyu zaidi ya miaka 20. Hata hivyo, familia yake ikiwemo wazazi wake walikataa kabisa uhusiano wao.
This is a letter that was written.
Hii ni barua ambayo nilipewa na mama yangu na ilikuwa ni mwaka 1991 ikikataa uhusiano wetu, na hapa alikuwa akinipa onyo. Ilikuwa ni miaka 3 baada ya uhusiano wangu na huyo Muhindi. Walikuwa na sababu nyingi sana za kukataa uhusiano wao, lakini yeye aliamua kuwa na mwanaume ambaye alikuwa akimpenda.
So somehow I became a bit stupid. I did not listen to my and I regret.
Kwa kiasi fulani nilikuwa kama mjinga kwa sababu sikuwasikiliza wazazi wangu, na najuta kwa nini sikuwasikiliza.
I really regret today why I did not listen to my parents.
Alikataa kumsikiliza yeyote na kufanya uamuzi wake mwenyewe. Walipata watoto, wakajenga familia pamoja na pia mali walivuna pamoja.
I was so very bright in his love.
Yaani kiukweli nilikuwa chizi kabisa katika mapenzi yake. Nikapata ujauzito na kupata binti yangu wa kwanza, msichana mzuri sana. Na baada ya kumpata huyo msichana, mama yangu alinipa onyo tena. Akaniambia, Alice, nisikilize. Kwa nini hutaki kunisikiliza?
These are my twins, a boy and a girl.
Hawa ni mapacha wangu, mvulana na msichana. Lakini mwisho wa siku alikuja kugundua kuwa amefanya uamuzi mbaya sana kwenye maisha yake.
I cried until my tears are dry.
Nililia hadi machozi yangu yakakauka. Yaani hata nikilia hapa sitaweza kutoa machozi kama nilivyolia siku hiyo. Ni kwa sababu alinishambulia vibaya sana ndani ya chumba cha kuhifadhia maiti, yaani mochwari, ambapo mwanangu alikuwa amelala akiwa amekufa. Alinipiga. Alinipiga sana. Unaweza kufikiria mume wako anaweza kukupiga wakati mtoto wako amelala chumba cha kuhifadhia maiti? Yaani siamini. Nilikwenda mahali ambapo anachoma maiti na nilikwenda nikamchoma mwanangu huku nikiwa ninalia. Embu imagine unamchoma mtoto wako mwenyewe. Nilimchoma mwanangu hadi majivu yote akamalizika, na huo ndio uchungu nilioupata. Na unaweza kufikiria, kabla ya kumchoma mwanangu alikuwa tayari ameshanipiga sana tukiwa ndani ya chumba cha kuhifadhia maiti.
Mochari.
Je, huyo mume wake alikuwa ni nani? Walikutana vipi? Ni kitu gani ambacho alifanywa mpaka kujutia uamuzi wake wa kuwa naye? Kutokana na maswali mengi tuliyokuwa nao ndani ya vichwa vyetu, niliamua kusafiri kwa ajili ya kumtembelea mama huyu Kenya ili kujifunza zaidi juu ya kisa alichowahi kukutana nacho, na najua hadithi yake itatupa mafunzo mengi ambayo yatatusaidia katika maisha yetu. Kwa bahati nzuri niliweza kumpata na alikuwa tayari kushirikiana nasi katika historia yake.
That is nice. Karibu sana. My name's is Alice Njeri Muriuki. Muriuki is
Jina langu ni Alice Njeri Muriuki. Muriuki ni jina la baba yangu. Ilikuwa muda kidogo ambayo ilikuwa ni mwaka 1900 na Yaani sikumbuki hata mwaka, lakini nilikuwa darasa la 7 na nilikuwa kiranja mkuu wa shule ya msingi Kakurari. Hapo kulikuwa na shule mbili. Kulikuwa na shule ya sekondari Kakurari na pia kulikuwa na shule ya msingi Kakurari. Na hapo ndipo Mr. Kumar Gol alikuja kama mwalimu na alikuwa akisimamia mitihani ya kidato cha 4. Na kipindi hiko mimi nilikuwa darasa la 7 tu. Kwa kweli nilihitimu darasa langu la 7 kama mtaala unavyosema ili niweze kujiunga na darasa langu la 8. Hapo ndipo mwanaume huyu aliponipata, na kiukweli alinipenda kwa sababu hata mimi kipindi hiko nilikuwa bado msichana mdogo sana na nilikuwa darasa la 7. Sina uhakika kama nilikuwa na miaka 15 au ilikuwa zaidi, lakini nadhani nilikuwa na miaka 15. Kiukweli mwanaume huyu alikuwa ni rafiki yangu mkubwa sana, tena wa karibu, kwa sababu katika umri huo nilikuwa mdogo sana, hivyo nilikuwa sielewi chochote kile. Kipindi hiko simu za mawasiliano ilikuwa ni adimu sana ukilinganisha na watu wa sasa hivi ambao unaweza ukamtumia mtu ujumbe papo kwa hapo. Ni tofauti na vijana wa sasa ambao wamekuwa wakitumiana ujumbe wa mapenzi papo kwa hapo. Hivyo wakati wetu tulikuwa tunaandika barua, na huwezi amini, nilikuwa nikikaa zaidi ya miezi 3 hadi kuipata barua hiyo, kisha na mimi ndio niijibu. Uhusiano wetu ulianza katika umri huo. Kwa hivyo alikuwa ni mtu mzima kidogo, alikuwa akijua nini anachokitaka kutoka kwangu, lakini mimi nilikuwa ni msichana mdogo tu ambaye sikuwa najua hili wala lile. Hakutaka kabisa niwe na mahusiano ya kimapenzi na mwanaume yoyote kutokea Afrika, na muda wote nilikuwa na yeye tu akiwa kama rafiki yangu wa kawaida. Lakini alikuwa mzuri sana, kwa sababu sio kama wanaume wengine wa leo wanaokuwa na wasichana kwa sababu ya ngono tu. Kwa kweli nilimaliza kidato changu cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Nilikwenda hadi chuo kama ilivyo kawaida. Muda wote huo mwanaume huyo hakuwahi kuniambia chochote kuhusu tendo la ndoa. Hivyo kwangu alikuwa ni kama rafiki tu, kwa sababu hakuniomba chochote, na nilijua urafiki wetu ulikuwa tu ni wa mazungumzo na kufurahia tu kama urafiki wa kawaida. Alikuwa akinipa zawadi mara kwa mara kama surprise. Kiukweli alikuwa mtu mzuri sana kwangu, lakini kilichokuwa moyoni mwake sikuweza kukijua. Kwa kweli sikuwahi kuwaambia hata wazazi wangu. Nilidhani nilikuwa tu na urafiki wa kawaida na mtu huyo kama ilivyo kwa watu wengine. Kiukweli sikuwa najua mpenzi ni nini, wala sikujua alichokuwa kikitaka kutoka kwangu. Nilipoenda chuo kikuu cha Strathmore ambacho wakati huo kilikuwa Kibodeni, nilipokuwa nasomea masomo yangu ya lishe, alikuwa akinitembelea mara kwa mara chuoni hapo na kuniambia kuwa ananipenda, na wakati huo nilikuwa mtu mzima kwa sababu nilikuwa chuoni. Kwa hivyo baada hapo nilielewa kile alichokuwa kikisema. Kutoka wakati huo tulianza kuwa na mahusiano rasmi kama wapenzi. Yaani baada ya kidato cha 4 na baada ya mimi kwenda chuo, alikuja chuo na kuniambia, Alice, unajua muda wote huo nimekuwa nikikufuatilia kwa uaminifu kabisa. Nataka uwe mke wangu. Nilijiuliza mara mbili mbili, mke ni nini? Alikuwa akiniambia mambo mengi sana. Kiukweli alinifundisha mambo mengi ambayo sikuyajua hapo awali na nikaanza kumpenda. Embu imagine, wakati huo miaka 1986 au 85 hivi, msichana wa Kiafrika kuwa na mahusiano na mwanaume kutokea kwenye mabara mengine huko. Tena sio kimahusiano tu, bali ambaye mwanaume anataka kumwoa. Unajua ni jambo lilokuwa linashtua kidogo, eh? Mungu wangu. Kutokana na hayo yote, mwisho wa siku nikakubali. Lakini hapo ndipo kila kitu kilianza kubadilika. Kwa kweli sikuwahi kufanya kazi baada ya kumaliza chuo kwa mara ya kwanza. Niliingia moja kwa moja kwenye ndoa. Kwa hiyo sijawahi kufanya kazi wala kujituma kwenye mambo mengine kama wasichana wengine. Yaani nilitoka chuoni direct hadi kwa mwanaume huyo ambaye alikuwa akijiweza kidogo kiuchumi. Kwa muda huo kiukweli alikuwa na pesa. Alikuwa mwalimu wakati huo. Kwa hivyo alikuwa na uwezo wa kunipa kila kitu ninachokitaka. Baada ya muda kufika, tulianza kuishi pamoja kama mume na mke. Na mnamo mwaka 1987 niliweza kuwataarifu baba na mama kuwa niko na huyu mwanaume kama mpenzi wangu. Ana yeye hakusita, alikuja hadi nyumbani na kumwambia baba yangu kuwa anataka niwe mke wake. Lakini kulikuwa na tatizo moja. Alikuwa Mhindi. Mama yangu aliniambia kwamba, Alice mwanangu, wewe ni mzaliwa wa kwanza. Huyu ni Mhindi na ana tamaduni zake. Je, utaweza kustahimili hizo tamaduni? Kwa kweli mimi sikuzaliwa mjini, nilizaliwa kijijini. Kwa hivyo usifikiri nilimpenda kwa sababu ya pesa zake tu au utajiri wake. Kwa kweli sikujua utajiri ni nini au pesa zina thamani gani zaidi ya mapenzi. Nilichojua tu ni kwamba alinipenda. Alipofika nyumbani kwetu, baba yangu alimuuliza, sasa kwa kuwa unataka kumwoa Alice na wewe ni Mhindi, je, Wahindi hupeleka mahari? Akasema hapana. Baba yangu akamwambia, kwa mujibu wa desturi za Kiafrika, mwanaume ndiye anayemuoa mwanamke. Kwa hivyo ni lazima ulipe mahari ya binti yangu, kwa sababu mimi pia Nimelipa mahari kwa mama yake, na watoto wa kiume watapeleka mahari sehemu ambapo wataoa kama mila na desturi za Mwafrika.
You can but
Akasema hapana. Kwa sababu ya ujana wangu na kutokuelewa mambo, sikufikiria kuwa hili linaweza kuwa jambo muhimu sana. Ndio maana leo ninawaambia wasichana wa sasa waheshimu sana wazazi wao, kwa sababu siku moja mnaweza kujikuta kwenye matatizo kama mimi.
because of my blindness, I never thought like dowry is anything. So I tell the girls of today, honor your parents and your mother and your father, because one day, one time, you will end up being in trouble like I am today.
Alimwambia baba yangu kuwa kwa tamaduni zao za Kihindi ni baba yangu ndiye anayepaswa kumlipa mahari yeye, yaani Mhindi, badala ya yeye kulipa mahari kwetu. Jambo hilo lilikuwa haliwezekani. Baba yangu alimwambia, unapofika Roma unatakiwa kufanya kama Warumi wanavyofanya. Umefika nchi ya Kiafrika, umempenda binti yangu, basi fuata mila zetu, hatutafuata mila zako. Huyu mwanaume hakuwa na chochote. Kwa kweli hakunipenda. Sijui alichokuwa kikitafuta kutoka kwangu, kwa sababu ninaamini kuwa kila mwanaume anayempenda mwanamke wake na kutaka kumfanya kuwa mke wake anapaswa kufuata tamaduni za mwanamke huyo ili akabidhiwe rasmi. Lakini nilikuwa nimekufa nimeoza kwenye mapenzi yake.
The girls and the girl. But then I was so very blind.
Jambo la kushangaza ni kwamba Alice alikataa kusikiliza ushauri wa wazazi wake na akaenda na mwanaume huyo ambaye alikuwa akimpenda sana. Hakukuwa na harusi na mwanaume huyo hakulipa hata mahari. Kama wanavyosema, mtu anaweza kukataa kusikiliza lakini akafanya kwa vitendo. Alice alifanya maamuzi ambayo baadaye alikuja kumkosti sana na kujutia kile ambacho amekifanya katika maisha yake.
He married me when I was
Alinioa nikiwa na miaka 19 na kiukweli yeye alikuwa ni mkubwa sana kwangu kwa sababu tumepishana umri zaidi ya miaka 20. Kwa hivyo kwa muda ambao mimi nilikuwa na miaka 19, yeye alikuwa na miaka zaidi ya 40. Kwa hivyo alikuwa na miaka 20 zaidi yangu. Zaidi ya hayo, wazazi wangu hawakumkubali mwanaume huyo kuwa mume wangu. Na ndiyo maana mwaka 1991 baada ya kupata mtoto wangu wa kwanza, mama yangu aliniletea barua tena ikinionya kuhusu ndoa hii.
It is like my mother wrote me a letter warning me about this marriage. But I was so blind in love with him, I did not believe in myself.
Lakini kiukweli nilikuwa nimepofushwa na mapenzi yake. Sikujiamini sana, na nafikiri pia ni kwa sababu ya ujana tu.
And I think it is also youngness. This is a letter that was written to me back 1991 by my mother when I was only 3 years in marriage.
Hii ni barua iliyoandikwa mwaka 1991 na mama yangu. Wakati huo nilikuwa na miaka 3 tu nikiwa naishi na mwanaume huyo.
She was warning me as a Christian girl, as an Israelite girl, not to marry somebody who does not believe in Christ.
Alinionya nikiwa kama msichana Mkristo, msichana ambaye nafuata maadili ya Kiafrika, akiniambia kuwa nisiingie kwenye ndoa na mtu asiyemwamini Kristo. Lakini kwa sababu ya mapenzi yangu kwake, ule upofu wa mapenzi, sikuweza kutii kauli ya mama yangu wala kumsikiliza kwa chochote.
But because of love, the blindness of love, I did not obey. In fact, I did not honor the letter.
Kwa kweli sikuheshimu barua ile, na sasa ninajutia juu ya uamuzi nilioufanya, na ndio maana nawashauri wasichana wengine kuwa wasikilize wazazi wao.
I didn't take. So I advise the young girls, listen to your parents. Listen to your parents. Because if I would have listened to my parents, my situation would not be what it is now.
Binti unanitazama, sikilizeni sana wazazi wenu, kwa sababu kama ningewasikiliza wazazi wangu hali yangu isingekuwa kama ilivyo kwa sasa.
My mother warned me again, Alice, listen to me.
Mama yangu alinionya tena na tena, Alice, nisikilize, mimi ni mama yako, mbona hunisikii?
Why are you not listening to me? This man will give you children and the way he said he will not give dowry.
Huyu mtu atakupa watoto na hatotoa mahari.
I am 50-50 about your life.
Yaani nipo mguu nje mguu ndani kwenye maisha yake.
And I'm very sad.
Na kiukweli ninasikitika sana kwa sababu sikuweza kusikiliza maneno yake.
And I was the first And that time, my mother wrote me a letter warning me, Alice, I'm warning you, this man.
Na mimi nilikuwa mtoto wa kwanza kwake. Wakati huo mama yangu akiniletea barua akinionya kuwa Alice na kuonya kuhusu huyu mtu, nilikuwa ninachukulia tu kawaida.
But by then, I had 3 children. So now I had 3 children.
Ukafika wakati nikawa nimeshapata watoto watatu.
What are you warning me for?
Kwa hivyo nikawa na watoto watatu.
Where do I go with these 3 children?
Hebu fikiria, na watoto watatu tayari.
Actually, I had 4.
Unanionya kuhusu nini? Nitaenda wapi na hawa watoto?
It's a pair of girls, that is firstborn, secondborn, and I got twins.
Kwa kweli ikafika wakati nikaongeza mwingine wakafika wanne. Tulikuwa na mapacha wa kike, mzaliwa wa kwanza, wa pili na uzao wa tatu nikapata mapacha.
So where was I to go with all those children? I just decided to settle with him.
Kwa hivyo nikafikiria sasa naenda wapi na watoto wote hao?
We settled, we got property, we got money, we got everything together.
Niliamua tu kubaki na Muhindi. Tulikaa pamoja, tukapata mali, tukapata pesa, yaani kila kitu tulikuwa tukivuna tukiwa pamoja.
But then this man never loved me. He never loved me. We got property together with this man.
Lakini huyu mwanaume hakuwahi kunipenda hata kidogo.
We got everything together. But do you imagine the plot that we bought and we built our house?
Tulipata mali pamoja na huyu mwanaume, tukajenga nyumba. Lakini hebu imagine vitu vyote tulivyonunua pamoja na kujenga nyumba pamoja, alihamisha mali hizo kwa document kimya kimya, na aliweza kuandika mali zote kama za kwake peke yake.
He went behind my back and he transferred in his name alone.
Niliachwa bila makazi.
I was left with no home.
Alikuja na akaniambia kwa dharau kuwa Alice, hii nyumba ni ya Gol Kirit Kumar, ondoka, wewe sio wa hapa.
And he came, he had no guts. He told me, Alice, this house belongs to Gol Kirit Kumar.
Ni vile tu kwa sababu nilikataa kuanza kufuata mila na desturi za Kihindu.
Get out, you don't belong here. Simply because I refused to start attending to his Hindu customary rules.
Before, he told me before marriage.
Kabla ya ndoa aliniambia kuwa sina shida na dini yako, kama wewe ni Mkristo na mimi ni Mhindu, hakuna tatizo. Baada ya kuniambia hivyo nilikubali kwa furaha, lakini kiukweli ni kwamba mwanaume anaweza akakuahidi mambo kwa sababu tu kuna kitu anachokitaka kutoka kwako kama msichana. Baada ya kukupata tu ndipo ukweli unaanza kujitokeza. Cha kushangaza ni kwamba huyu mwanaume aligeuka na kuwa mtu mbaya sana, na hiyo ni baada ya miaka 20 ya kuishi pamoja. Miaka yote hiyo Alice alikuwa amejifunza utamaduni wa Kihindu, lakini mwisho wa siku aligeuka kuwa mtu mbaya sana.
Actually, we got our firstborn
Mzaliwa wetu wa kwanza anaitwa Godi, wa pili anaitwa Sadoli, na nina mapacha, msichana anaitwa Hashira na mvulana anaitwa Enoch Umara. Na tatizo lilianza baada ya kupata mapacha hao. Baada ya miaka 26 kukaa pamoja, sikiliza kwa makini nikwambie, tulikuwa tunalala kitanda kimoja. Na Biblia inasema wawili wakiketi pamoja, mmoja atachukuliwa na mwingine ataachwa.
of marriage. When I got my twins, you listen to me properly here. We were sleeping in the same bed. Let me tell you, the Bible says two will be sitting together, one will be taken and the other one will be left.
Siku moja, siwezi kuikumbuka hata tarehe, nilisikia sauti ikiniita, Alice. Niliamka, nikajiuliza nani ananiita? Nilimuuliza mume wangu, wewe unaniita? Akajibu hapana, lala tu. Nikalala tena. Kwa mara nyingine nikasikia Alice, nikaamka tena. Nikasema tena, nani ananiita? Nilienda kwenye balkoni, lakini kwa kweli sikuweza kuona chochote wala kusikia sauti tena. Palikuwa pametulia kana kwamba sikuweza kusikia chochote kile. Nilirudi kitandani. Baada ya dakika 10 kupita, sauti ile ile iliniita tena, Alice. Lakini wakati huo sauti ilikuwa ikizidi kuwa kubwa. Kisha katika ile sauti niliambiwa kwamba Alice, nataka uanze kuomba. Na ilikuwa ni lugha ya Kikuyu, na ndio lugha yangu mama. Nilishangaa sana, kuomba kivipi? Mimi ni Mhindu na nilikuwa nimeshazoea tamaduni za Kihindi, na hiyo ni zaidi ya miaka 28 kuishi na mume wangu ambaye ni Mhindi. Na wakati huo nilikuwa nikijua dini ya Kihindi nje ndani. Na sauti iliponiita,
Alice!
nilisali kwa Kihindi. Yaani mpaka sasa nina uwezo wa kuongea Kihindi, kwa sababu nilikuwa sijui kusali kwa mtindo mwingine wowote.
Told Alice,
Na sauti hiyo ilikuwa ikiongea kwa lugha ya Kikuyu. Hata mimi mwenyewe pia nilikuwa nimeshangaa, maana ilikuwa ikisema kwamba,
ndĩrenda ũhoyage atĩrĩrĩ, teta na matatũ Ngai Ithe Jesu na Roho Mũtheru. I want you to be praying.
ikiwa na maana kwamba nimetaka usali kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
I call in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Na mimi nikaijibu sauti hiyo.
I told that voice, no, I am a Hindu, because I was actually practicing Hinduism all those years, 28 years of marriage.
Miaka yote ambayo nilikuwa nimeishi kwenye ndoa, nilikuwa nimejifunza vitu vingi kwa Kihindi.
I knew Hinduism like this, and I was speaking in Hindi, and even now I'm speaking in Hindi or Gujarati, and my prayer is in Hindi.
Wewe unadhani nini ambacho ningeweza kufanya kwa muda huo? Kwa sababu nilikuwa nimeshaishi na mume Muhindi kwa muda mrefu.
So I don't
Nilikuwa nikijua kila kitu kuhusu Uhindi, na mpaka tamaduni zao zilikuwa zimeshanivaa, ibada zao, mavazi yao, chakula chao, yaani kila kitu kwangu kilikuwa kipo katika mfumo wa Kihindi. Nilisahau kabisa kuwa mimi ni nani kwa sababu nilikuwa ndani ya ndoa. Baada ya hapo niliamka. Nakumbuka ilikuwa ni saa 12 asubuhi. Watoto tayari walikuwa wameshakwenda shule. Nafikiri walijaribu kuniamsha, lakini nahisi walikuwa wakifikiria kwamba alikuwa nimechoka sana na haikuwa kawaida yangu. Kwa hiyo walijiandalia wenyewe kila kitu, wakaenda shule, nami nikabaki nyumbani. Mpaka baba yao wakati anaenda kazini, mimi nilikuwa nimelala. Kiukweli kawaida yangu kila siku nilikuwa nikiamka saa 11 alfajiri, lakini hiyo siku sikuwa na nguvu kabisa za kuamka. Yaani ni kama vile ni mtu ambaye nilikuwa nimefanya kazi nzito sana usiku. Sikuweza kujua ni nini kilichokuwa kinaendelea kwenye mwili wangu. Kwa hiyo baada ya watoto na baba yao kuondoka, nikawa niko peke yangu nyumbani. Nilikuwa nikiwaza sana, hii sauti ni ya nani? Nilienda kwa rafiki yangu Mama Shiro, nikamwelezea kila kitu. Usiku nimesikia sauti ikiniita, akaniambia hapana, una wazimu nini? Hakuna mtu anayezungumza na wewe usiku. Nikamwambia lakini nilisoma kitabu cha Emmanuel nikiwa kidato cha 4, jinsi alivyoabudu shetani na jinsi Mungu alivyokuwa akimuita. Mungu alinirejesha kwenye kitabu hicho. Na kipindi nilipoanza kuyatafakari hayo, mama yangu akaugua saratani ya mlango wa kizazi, hivyo akafariki. Yaani nikwambie, usiku ule nilisikia sauti ikiniambia kwamba umeiona barua niliyokutumia? Yaani hiyo sauti ikiwa na maana kwamba ile barua ambayo mama yangu aliniandikia, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1991 na nikaja kuokoka mwaka 2013. Kwa hiyo kuanzia mwaka 1991 mpaka 2013 nilikuwa nikitangatanga tu.
Mama yangu aliniambia, Alice, wewe ni msichana wa Israeli na hupaswi kubadilisha njia zako za kuabudu.
That.
Hawa watu wanamwabudu Mungu ambaye sio Mungu wetu, wana Mungu wao, nasi tuna Mungu wetu.
And my mother Alice, you are an Israel girl, and you should not
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kila siku usiku Mungu alikuwa akiniletea ujumbe.
these people worship a God that is not a God of us.
Sikuwa na Biblia ndani ya nyumba, lakini siku hiyo akaniambia kwamba inabidi nitafute Biblia, nami kanibidi niende kuitafuta Biblia.
They have their own God, and we have their own God. Let me tell you, God
Baada ya kupewa hilo agizo, nikashangaa sana.
I didn't have a in the house.
Nikajiuliza, Biblia? Nitaendaje kununua Biblia?
So when I
Lakini niliambiwa nenda ukainunue Biblia.
go and
Nikaenda kwenye duka la vitabu, nikaiona Biblia na nikaamua kuinunua. Ngoja nikuambie kitu kimoja. Siku hiyo nililia sana nikimkumbuka mama yangu. Ilikuwa ni siku mbaya sana kwangu. Nilijaribu kukumbuka maneno ya mama yangu aliponiambia kwamba, Alice, wewe ni msichana wa Israeli na umeachana na njia zako kama Waisraeli waliotekwa na kupelekwa Babeli.
mother, my mother telling me,
Siku hiyo nililia sana. Nilimwomba msamaha sana mama yangu, ingawa tayari alikuwa ameshakufa.
girl, you are like the Israelites who are Babylon.
Nikasema, tafadhali mama, hata kama umefariki, naomba unisamehe, tafadhali sana mama yangu.
You are an exile. I really cried.
Lakini hebu ngoja nikuambie, Mungu ni mkuu. Usiku huo huo nilipokuwa nikimwomba msamaha mama yangu, alinitokea kwenye ndoto, akaniambia kwamba, Alice, sikiliza ile sauti inayozungumza na wewe, kwa sababu Yesu ndiye Bwana, yeye yuko ndani yako, lakini yeye ndiye Mungu wa kweli.
And I really forgive me. When I
Sahau kuhusu mafundisho potofu na fuata njia hiyo.
and Alice,
Nakumbuka wakati huo nilikuwa nikilia sana, yaani sijui hata nieleze vipi.
which to you, that is the true
Na pia nilikuwa sielewi ni kwa nini machozi yalikuwa yananitiririka kwa wingi kiasi kile. Nilihisi huzuni kubwa sana moyoni mwangu, lakini pia kuna wakati nikawa ninahisi furaha isiyoelezeka.
about him. I remember that time.
Nataka kuambia wanawake wote, hasa wale ambao ni Wakristo kama mimi, mnapopata mtoto akiwa na mwezi mmoja hadi miezi 6, mpelekeni kwenye nyumba ya ibada na mkamtoe kwa Mungu. Hata mimi mwenyewe ninaamini kwamba nilitolewa kwa Mungu nikiwa msichana mdogo tu.
I tell you,
Na ndiyo maana ukimtoa mtoto wako kwa Mungu akiwa mdogo, hata kama ataenda kulala katika kitanda cha shetani, shetani hawezi kamwe kumtawala. Mtoto huyo atakuwa amelindwa kabisa, kwa sababu atapewa malaika. Malaika huyo atakuwa anamhifadhi mtoto muda wote, sehemu yoyote. Yaani hata iweje, mtoto huyo atakuwa ni mbegu ya Mungu ambayo haitaoza wala kukauka popote.
I think when I was a girl, get your child when you are young, they go and sleep in the bed of the devil.
Kiukweli usiku huo nililia sana, na tangu wakati huo hadi leo maisha yangu yamekuwa ya ajabu sana.
Never rule over them.
Sasa hebu tuje kwenye sehemu ya wokovu wangu.
They are protected completely because that child will be
Mungu aliponiambia hivyo, nilikuwa na hofu sana. Nilimwambia Mungu, wewe ndiye ambaye umenipa huyu mume Mhindi na familia hii ya Wahindi.
is child.
Sasa niende wapi?
That child God
Niwapeleke wapi watoto hawa? Lakini Mungu aliniambia kwamba, Alice, nitakupeleka mahali ambapo napajua mimi.
or dry up. I cried, I time up.
Hivyo akanipeleka mbinguni. Nilipofika mbinguni, nilikaa pale kwa utulivu kabisa.
My life
Kisha Yesu alikuja akaniambia, Alice, simama na useme Yesu ni Bwana.
I was really alone.
Nikainuka, nikampigia Yesu makofi na nikasema, ndiyo Yesu ni Bwana na ni Mungu.
You are the one man.
Kulikuwa na mtu aliyekuwa amekaa karibu nami.
Couple.
Nikamuuliza Mungu, huyu ni nani? Akanijibu, huyo ni Kumar. Kumar akaambiwa kwamba aseme Yesu ni Bwana na Yesu yu hai, lakini alikataa.
And I went
Alifanya ishara ya kukataa kabisa kusema hivyo. Ndipo nikamuuliza Mungu, huyu aliyekataa kusema kuwa wewe uko hai ni nani?
told me, Jesus is Lord.
Mungu akaniambia, huyo ni Kumar.
And I went and I said, Jesus,
Mungu huongea na watu kwa njia yoyote. Watoto wangu hawakuwahi kutolewa kwa Mungu kwa sababu wao ni Wahindu.
there was a sitting
Hakuna hata mmoja kati yao ambaye ni Mkristo, wote ni Wahindu. Lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu nimekuwa nikiomba sana na ninalia kwa ajili ya watoto wangu ili waweze kumjua Mungu, lakini kwa sababu ya baba yao hakuna hata mmoja aliyekubali.
He refused. He went and he did like that. He refused kabisa to say. Then God asked God, who was that who refused to say, I am alive? And you told him to say. He told me that is Kumar. So I don't know anything else apart from that. But all I know, God speaks to people even up to today. Okay, my children, I never dedicated them because they are Hindus. All my children, none of them is Christian. All of them are Hindus. And I'm really crying for them because really, really, but I thank God. I have been crying, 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 crying for my children to know the true God. But because of their father, none has agreed. None has agreed.
Baada sasa kufikia wakati huo, alikuwa akikutana na misukosuko ambayo sio ya kawaida, maana mume wake alionyesha asili yake halisi, tabia yake ambayo hapo awali ilikuwa imefichwa, sasa ikabidi aanze kuionyesha wazi.
All problems started when I became a Christian.
Matatizo yote yalianza nilipokuwa Mkristo, kwa sababu hapo awali niliungana na yeye. Kwa hiyo akaniuliza, kwa nini huendi kwenye hekalu letu kuomba?
Fire.
Nikamwambia, naona moto tu. Na kwa kweli nilipoingia katika hilo hekalu nilikuwa nikiona moto tu, nikawa nasimama nje tu. Kwa hiyo alikuwa ananiuliza, kwa nini siingii ndani hekaluni? Kisha na mimi nilikuwa nikimjibu, nikiingia hapo hekaluni huwa ninaona moto tu na sio kitu kingine chochote, na sio kuona tu huo moto, bali ulikuwa pia ukiniunguza. Na ndio maana nimeona siwezi kuingia huko, na ndipo nikaacha kwenda hekaluni. Kwa hiyo nilipoacha kwenda hekaluni, yani Kumar alikuwa kuhani wa Kihindu, basi akaniambia Mkristo na Mhindu hawawezi kukaa pamoja. Baada ya kusema hivyo, na mimi nikamwambia, sawa, Mkristo na Mhindu hawawezi kukaa pamoja. Wewe ulifikiria vipi mpaka ulipochukua maamuzi ya kukaa na mimi muda wote? Si ulisema kuwa hakutakuwa na tatizo lolote juu ya hili, na ukasema kwamba nitakuwa nafanya maamuzi yangu juu ya imani, na sasa imekuwaje? Na baada ya kujibizana hivyo, ikabidi anipe talaka kwa sababu nimebadilika kuwa Mkristo na nimeacha imani yake, na yeye mwenyewe alikuwa tayari kwa hilo, na ndipo talaka alipoitoa.
I turned to Christianity, and even he told me never to see his dead body. A Christian cannot see his dead body. Then I told him, seeing your dead body,
Na ukiangalia sababu kubwa ya kunipa talaka ni kubadilika na kurudi kwenye Ukristo wangu. Na pia aliniambia siku yoyote akifa nisije kwenda kuona hata mwili wake. Hawezi kuona mwili wa marehemu wa Kihindu. Kiukweli na mimi sikuweza kumficha. Nikamwambia kwamba hakuna kitu kizuri katika mwili wa marehemu. Na pia nikamuuliza swali, kwani nikisema ni utazame mwili wa marehemu ndio atakuwa hai? Kiukweli nilianza kuwa na msimamo mkali kwa sababu kabla sijatoka nyumbani kwangu alikuwa akiniambia kuwa siruhusiwi kukaa kwenye nyumba hiyo kwa sababu alibadilisha hati za nyumba na kila kitu na umiliki wote, na ndio maana akaamua kunifukuza. Na baada ya kunifukuza na mimi kutoka nje, kulikuwa na mambo mengi yaliyokuwa yanaendelea. Tulikuwa na biashara, tulikuwa na mikopo ya kulipa, tulikuwa na watoto wa kusomesha, lakini kila kitu kiliachwa upande wangu. Kiukweli mzigo ulikuwa ni mkubwa sana. Nilikuwa na mtoto mmoja wa kiume tu kati ya hao mapacha. Tulikuwa tukipambana sana kwa sababu kwa kawaida mafahali wawili hawawezi kukaa zizi moja, na wakikaa sehemu moja wanaweza kupigana, na wanapopigana nyasi ndizo ambazo huumia. Watoto wangu waliteseka sana, yaani mpaka ikafikia hatua mtoto wangu wa kiume alifariki, na ndiye mtoto pekee ambaye nilikuwepo naye. Mnamo mwaka 2018 mtoto wangu alikuwa kidato cha tatu, na kiukweli sikuwa nafahamu ni kwa nini alikuwa akielekea Juja, na wakati anaenda huko alipata ajali, na alikuwa akienda huko na watu wengine. Wakati wa kwenda huko alipata ajali akagongwa na kufariki. Alikuwa yeye na dada yake. Ngoja niwashauri kitu nyie wanawake, kama nilivyowaambia hapo mwanzoni, ukiona kwenye ndoa yaani umeshindwa kabisa, usikae humo, hata kwa ajili ya watoto usije ukakaa, kwa sababu kwa vyovyote vile utalazimika kuondoka baadaye. Baada ya kutengana na mume wake, alikumbana na changamoto nyingi na nzito sana. Changamoto hizi zilimuacha na kovu lisilosahaulika moyoni mwake, kumbukumbu ya maumivu aliyoyapata. Licha ya changamoto hizi, imani yake ilimpa uvumilivu aliyohitaji ili kupita kwenye nyakati zake ngumu.
Wherever I was sleeping, I would be carried by the bed, and the bed
Ngoja nikwambie kitu, huwezi amini. Nilitumwa kwenda msituni kwa ajili ya maombi kwa siku 3, na kiukweli nilipewa simba. Kulikuwa na roho chafu ambazo zilikuwa zikinishambulia usiku. Sikuweza kulala. Yaani kila sehemu ambayo nilikuwa nikilala, nilikuwa nikikumbana na vita sana. Huwezi amini, kitanda changu kilikuwa kikipeperushwa juu na kushuka chini kwa kishindo kama upepo, yaani boom. Nilikuwa natokwa jasho mwili mzima. Pamoja na changamoto zote hizo, mali na vitu vingine kama hivyo, hapakuwa na haja ya kwenda polisi kwa sababu alikuwa akihonga polisi. Kila mtu alikuwa akisema, ndiyo, huyu msichana ni msichana wa Kikuyu na mali zote hizi amevuna akiwa kwa Wahindi. Sasa anataka kumwacha Mhindi huyu na kwenda kutafuta wanaume wengine wa Kiafrika. Hiyo ndiyo ilikuwa dhana yao. Kwa hiyo mimi ningefanyaje? Kwa kweli nilijiandaa na nikasema nataka kuchukua nguo zangu zote. Rafiki zangu, hebu fikirieni, muda huo nikiwa nimejipanga vizuri sana na nyumba yangu, ninaishi na familia yangu kwa upendo, tuna kila kitu ndani, mali zipo za kutosha, alafu mtu anakuambia uondoke ghafla, utachukua nini? Utaacha nini? Mimi niliamka tu na nikavaa nguo zangu Na nikatoka nje. Alikuwa akiniambia ondoka, nyumba hii ni ya Godi ambaye alikuwa mtoto wetu. Wakati huo mtoto wangu wa kiume hakuwa akizungumza nami, na mabinti zangu wote hawakuwa wakizungumza nami, wote walikuwa wakinitukana. Kwa kweli nilihisi kama sijui la kusema, lakini nilikuwa nikijihisi kama ni mtu ambaye amekanyagwa na kitu kizito. Baada ya hapo nikaona wazi kwamba hakuna upendo wa kweli kutoka kwa watoto wangu, hivyo ikanibidi kuondoka kwa amani nikimtegemea Yesu. Nikiwa kama mwana mpotevu, niliacha nyumba yangu ambayo anadai hadi leo kuwa sio nyumba yangu, ni nyumba yake mwenyewe. Na alisema kwamba mahali hapo hapanifai kwa sababu ni hekalu la Kihindu. Niliacha watoto wangu wote. Nikwambie, kama we ni mwanamke na umeitwa na Yesu, unapoitwa na Mungu usiangalie nyuma kama mke wa Lutu. Mke wa Lutu alipoangalia nyuma akawa nguzo ya chumvi. Kwa hiyo nilipoitwa, niliacha yote ambayo nilikuwa nayo kwa muda huo. Hata watoto wangu niliowapenda sana niliwaacha. Kiukweli nilipatwa na shida nyingi sana kwa sababu ya watoto, na ndio maana presha na magonjwa mengine havikuniacha salama. Baada ya kupitia mateso yote, nikaamua kumuuliza Mungu. Nikamuita Mungu, umeniitaje kisha umeniacha? Hauoni kama nimeacha nyumba yangu, watoto wangu na kila kitu changu? Hatimaye nilitembea nikiacha kila kitu. Nilitoka hapo nyumbani bila watoto, bila kitu chochote yani. Kwa miaka 5 niliishi bila mtoto yoyote kuniita mama. Neno mama lilikuwa gumu sana kusikia masikioni mwangu. Sikuwahi kusikia neno hilo. Watoto hao walikuwa wamelishwa sumu kwamba mama yao alikuwa hamtegemei Mungu ambaye alikuwa akimzungumzia, na waliambiwa kwamba lengo langu lilikuwa ni kumwacha baba yao na kwenda kutafuta wanaume wengine wa Afrika. Yaani mara nyingi mwanamke anapoiacha nyumba yake na kwenda mbali, wanaume huwa husema jambo moja tu, anaenda kufanya ukahaba, anaenda kutafuta wanaume mwingine ili awe naye. Kwa hiyo hebu fikiria, ukisikia hayo maneno na wewe umeondoka nyumbani kwa sababu nyingine kabisa, utajisikiaje? Kiukweli mimi nilikuwa nikiumia sana kutokana na maneno hayo. Nikamwambia Mungu jambo moja, wewe ndiye uliyeniita, wewe ndiye uliyeniambia nimwache mtu huyu. Unajua kitu ambacho kilikuwa kibaya zaidi ni kwamba tayari nilikuwa nimeshakuwa mtu wa kutiliwa shaka. Yaani katika familia hakuna aliyekuwa akinipenda tena. Nilikuwa ni kama kondoo mweusi. Unajua Zaburi ya 115 inasema kwamba walikuwa wanatoa watoto wao wa kiume na wa kike kama sadaka kwa miungu Baali. Wakati ulikuwa umefika kwa huyu Mhindi kutoa sadaka ya binadamu. Watoto wangu walikataa kuja kuishi na mimi kwa sababu sijui baba yao alifanya nini. Mtoto wangu wa kiume alifariki, na mpaka ninavyoongea kwa sasa sina mtoto wa kiume, na huo ndio ukweli. Nilikuwa na mtoto mmoja tu wa kiume na sasa amekufa. Lakini kibaya zaidi kinachonifanya nilie bila hata machozi kutoka ni kwamba alinipiga sana akiwa ndani ya chumba cha kuhifadhia maiti, wakati ambapo mtoto wangu alikuwa amelala pale akiwa amekufa. Alinipiga vibaya sana. Hebu fikiria, mumeo anakupiga wakati ambapo mtoto wako amelala kwenye chumba cha kuhifadhia maiti, yani mochwari, huku akiniambia alikuwa anatamani mimi nilale sehemu ambayo mwanangu ndio alikuwa amelala, yaani mimi ndo ningekuwa marehemu. Na nukuu kama alivyosema, natamani wewe ndio ungekuwa umelala hapo na wala sio mwanangu, yaani natamani wewe ndio ungekuwa umekufa. Kisha akanipiga kofi kubwa sana mpaka watu wakaja kumzuia, lakini mimi nilibaki kimya.
Kept quiet. Let me tell you, sometimes salvation is being polite. And sometimes you look like you are a fool. But you are not a fool. God tells us, the battles that you cannot fight, I will fight them for you. So me, I just, because he used to tell people,
Nikuambie kitu, wakati mwingine wokovu ni kuwa mtulivu. Wakati mwingine unaweza kuonekana kama mjinga, lakini wewe sio mjinga. Mungu anatuambia kwamba vita ambavyo hatuwezi kupigana, yeye atatupigania. Kwa hiyo nilibaki kimya, kwa sababu alikuwa akiwaambia watu kwamba nilikuwa nikimpiga. Unajua, mimi ni msichana wa Kiafrika, tena msichana wa Kikuyu. Wanaume wengi nje ya Afrika hueneza uvumi kwamba wasichana wa Kiafrika huenda kwao kwa sababu ya pesa. Hapana, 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 nakataa mara tatu. Na mara nyingi nilikuwa nikiwaambia kwamba ishu yangu ni ishu tofauti kabisa na wanavyofikiria. Niliolewa nikiwa na miaka 19 na huyu mwanaume alikuwa mwalimu tu. Kwa hiyo hakunioa kwa sababu alikuwa na pesa. Kwa kweli sio kusema kwamba alikuwa na pesa nyingi, na wala haikuwa sababu, lakini huwezi amini, mimi ndiye ambaye nimemfanya amiliki mali zote anazozimiliki kwa sasa. Na kwa bahati nzuri ni kwamba mali hizo zote zilikuwa zipo kwa jina langu. Lakini nikwambie kitu kimoja, mwanaume asiyekupenda, haijalishi nini kitatokea, ukweli wake utajitokeza mwishoni tu. Aliondoka na baadaye akaanza kuanzisha ugomvi kuhusu mwili wa mtoto wangu wa kiume ambaye amefariki. Alisema mtoto wangu alikuwa Mhindu, tunapaswa kuchoma mwili wake. Yeye aliniambia hivyo.
Na mimi kwa sababu sitaki vita nikamwambia kwamba kama mtoto wangu amekufa, na inaniuma sana sana sana, siwezi hata kuelezea uchungu huo. Lakini kuna kitu kimoja, mtoto wangu sasa amekufa na hayupo tena, na mbaya zaidi hataweza kurudi tena duniani. Kwa hiyo nikamwambia, ikiwa unataka kumzika au kumchoma moto, mimi sina shida yoyote juu ya jambo hilo. Na hivyo mimi nikaenda kwenye mazishi ya kumchoma moto. Hebu fikiria, kumchoma moto mtoto wako mwenyewe. Nilimchoma moto hadi majivu yakabaki, na huo ndio uchungu ambao nimeupitia. Na unaweza kufikiria, kabla mazishi ya kumchoma mtoto wangu mwenyewe, wakati tupo kwenye chumba cha kuhifadhia maiti, alikuwa amenipiga vibaya mno.
That is the pain I went through. And you can imagine, before the burning of the sun, he has already beaten me in the mortuary. And now here I am.
Na baada ya hapo nikaenda kumchoma mtoto wangu mwenyewe, yaani nashuhudia mtoto wangu akiteketezwa kwa moto. Lakini zaidi ya yote nilikuwa nikilia kwa uchungu na kuumia zaidi moyoni mwangu kwa sababu ya kitendo kile. Nilikuwa na imagine mtoto wangu kuteketezwa kwa moto, kweli ilikuwa ikiniuma sana. Lakini kutokana na kwamba sikuwa nataka vita, sikutaka ugomvi, nilichokuwa nikikitaka moyoni mwangu ilikuwa ni amani tu. Zaidi ya hayo, nilikuwa nimeokoka na ninajua tu fika kwamba Mungu alikuwa akizungumza nami wakati wa maombi, na alikuwa akiniambia, Alice, usiogope kuhusu mtoto wako. Sawa, ameondoka. Mwanaume huyu alitaka kutumia mtoto wako kukuua.
On the mother and the father. Don't beat the child, telling them they are taking drugs. If anything, just pray for them because there is evil spirit.
Kwa hiyo ninawaasi wazazi, ombeni sana watoto wenu. Ukiona mtoto wako wa kiume au wa kike anaanza kuwa mkatili kwa mama au baba yake, usimpige. Badala yake omba, kwa sababu kuna roho mbaya ambayo iko ndani yake. Ndivyo ilivyokuwa kwa mtoto wangu wa kiume. Hata pale shuleni alikokuwa akisoma alifukuzwa. Nilikuja kugundua baadaye sana kwamba alikuwa akitoweka usiku kutoka shuleni bila ruhusa. Kiukweli na mimi nilikuwa sijui chochote. Nilikuja kujua baadaye sana baada ya kupokea barua kutoka kwa mwalimu mkuu. Barua hiyo ilisema mtoto wako alikuwa anatoroka usiku na hatujui alikuwa anakwenda wapi. Hapo ndipo nilipojua kwamba hata kifo cha mtoto wangu hakikuwa cha kawaida. Lakini nikuambie kitu, neema ya Mungu ni kuu. Wakati mtoto wangu alipofariki, niliomba na kulia sana, lakini Mungu aliniambia, Alice, sasa nataka uende mahali ambapo hakuna kelele, mahali ambapo hakuna mtu wala kelele zozote. Nenda msituni au kando ya mto na uombe huko. Kwa hiyo niliondoka. Mungu alinielekeza kwenda mahali fulani.
And I went to where I was told to go. I was told to go to Gatondo. There is these graves.
Niliambiwa nenda Gatoko, kuna mapango huko ambapo watu huenda kuomba. Nilikwenda huko, yani nilikwenda huko kwa siku 3. Nilikuwa nikizungumza na Mungu kwa siku 3, kwa sababu alinielekeza niende mahali hapo panaitwa Kimonyo. Kimonyo ipo kusini mwa Gatoto, kuna sehemu fulani hivi inaitwa Kiapo. Nilipofika huko, nilimuuliza Mungu, kwa nini umeniambia nije msituni? Akanijibu, Alice, nataka uje hapa kwa sababu nataka kukupa nguvu za kipekee. Kwa hiyo nikaenda. Nilimwambia Mungu, sawa, nimefika Gatoto kwenye mapango. Siku ya kwanza sikuwa najua jinsi ya kuomba, lakini Mungu alikuwa akinifundisha hatua kwa hatua, yaani pole pole, pole pole mpaka nikaweza. Ngoja nikuambie kuhusu kuokoka. Unapookoka, Mungu anakuchukulia kama mtoto, anakulea hatua kwa hatua hadi ukomae kiroho. Kwa hiyo nikamuuliza Mungu, nimefika hapa lakini sijui bado jinsi ya kuomba, ni nguvu gani unataka kuniwekea? Mungu akaniambia, kaa hapa kwa siku 3, fanya kufunga, yaani kaa bila kula. Ngoja nikuambie rafiki yangu, sijawahi kufunga hata siku moja, yaani sijui kufunga hata mara moja. Sijawahi kwenda mapangoni, sijui chochote kuhusu maombi, lakini nilienda kwa sababu nilikuwa nikisikia sauti. Hii sio ndoto au mawazo, yaani ilikuwa ni sauti halisi ninayosikia kama mnavyonisikia hapa. Nilifika Gatoto, siku moja ikaisha, siku ya pili ikaisha, lakini kiukweli kukaa huko kukawa ni kugumu sana kwangu. Nikamuuliza Mungu, ulisema nikae hapa kwa siku 3, kwa nini? Kwa nini huku naona ni pagumu sana kukaa? Akajibu, kuwa na subira Alice. Nikasema sawa. Siku ya pili ikaisha. Usiku wa kuamkia siku ya tatu, majira saa 9 usiku, nikasikia tena sauti, Alice. Nikaitikia ndiyo, kisha nikaamka. Sauti ikasema, kile nilichoweka ndani ya simba ndicho nilichokupa kama zawadi. Nikajiuliza, kuna nini ndani ya simba? Kisha nikaangalia pembeni, nikaona simba mkubwa sana akitembea, anatembea taratibu, na mtu mmoja akiwa amevaa taji. Kwa wakati huo nilikuwa nikihisi kama ni Yesu, kwa sababu nilikuwa nikimsikia na kumuona. Kwa hiyo nilipomuona tu nikajua kabisa ni yeye ambaye aliyekuwa akiniambia maneno yote hayo. Akaniambia tena, kila nilichokiweka ndani ya simba nimeweka ndani yako. Kwa hiyo usiogope shetani, usiogope yoyote atakayekusogelea. Kuwa na amani na ujue niko pamoja nawe. Kuanzia hapo,
You be comfortable and know I am with you.
Alice alirejesha nguvu zake za kujiamini katika maisha. Pia alianza kufanya kazi ya Mungu kwa upana zaidi, huku akiwa pamoja na rafiki zake wa kike ambao walifungua kanisa dogo kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Tumepata fursa ya kutembelea mahali ambapo wanafanya ibada.
Saved me because by now I would.
Wale watu wanaonitazama kutoka karibu au mbali, kuna ombi moja tu ambalo ningependa kuwaomba. Tafadhali, ninawaomba kupitia jina la Mungu Yehova Mwenyezi, aliyeniita na kuniokoa, kwa sababu kama sio yeye ningekuwa nimeshakufa tayari. Na Mungu aliniambia anataka kanisa, na ndiyo maana nimetoa sehemu moja ya biashara yangu ili niweze kuifanya sehemu ya ibada. Na ningependa kusema kwamba yeyote ambaye anataka kushiriki baraka hizi basi ajiunge nami ili tuweze kununua kiwanja na kujenga kanisa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Na hiyo ni kwa ajili ya huyu Mungu ambaye ameniita. Hakuna kitu kingine naweza kufanya katika dunia hii zaidi ya kumtumikia Mungu. Ninachoweza kwa sasa ni kumtumikia yeye tu, na jambo ambalo lipo kichwani kwangu kwa sasa ni kujenga nyumba yake kwa ajili ya kufanya ibada na kumtumikia yeye. Kwa hivyo yoyote anayesikia haya, kuna jambo moja tu ambalo anaweza akafanya: tushirikiane kununua kiwanja ili kuweza kujenga kanisa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa sababu hata nikifa nitakuwa nimetimiza agizo alilonipa, na roho yangu huko ilipo pia itakuwa na amani, kwa sababu nitakuwa nikijua kwamba Mungu yupo na anazungumza na watu wake.
This is a symbol of prayer, what I'm putting in my hand.
Sasa mnaweza kuona kitambaa au hijabu ambayo nimeivaa kichwani.
Coming very near, very near, because I don't want to go too far. The story is too long.
Hii ni alama ya maombi, na kile nilichokishika mkononi pia ni ishara ya maombi. Kiwango changu kwa maombi kwa sasa kimekuwa ni kikubwa sana. Kwa sababu sitaki kuelezea sana, ngoja nifupishe hadithi hii. Hii ambayo ninavaa kichwani kwangu, pia tukiwa kama kikundi tulichonacho cha wanawake kupitia kiongozi wetu wa wanawake anayeitwa Jane Kamau, na kikundi chetu kinaitwa Women Interceding of Kenya, tumekuwa tukipambana na kuhakikisha watu wanamjua Mungu wa kweli na kumtumikia. Ingawa kikundi chao na kanisa lao bado ni dogo, wanasema kwa sasa kinawatosha na wanaimani kwamba wanaweza kukikuza zaidi kwa msaada wa wengine. Pia tulibahatika kutembelea biashara yake ambapo anauza bidhaa mbalimbali vikiwemo vifaa vya ujenzi na vitu vingine vingi. Baada ya kupitia wakati mgumu wa kutengana na mume wake na kukataliwa na watoto wake, alipata muujiza mkubwa kutoka kwa Mungu. Hili lilimthibitishia ukuu wa imani yake moyoni mwake. Matukio yaliyofuata yalionyesha kwamba imani yake ni ya kweli na isiyoyumbishwa.
When Jesus puts his stamps in you, you don't think anything else.
Acha nikwambie kitu kimoja. Unapoitwa na Mungu ni kama vile wewe ni nyama kwenye bucha iliyotiwa muhuri. Yaani Yesu akikutia muhuri wake, huwezi kufikiria kitu kingine chochote ila yeye tu pekee. Nimekuambia miaka 5 watoto wangu hawakuwahi kuniita mama. Sikuwahi kusikia neno mama masikioni mwangu. Lakini baada ya miaka 5 binti yangu wa kwanza alipokea ujumbe kutoka kwa Mungu.
Mother, you will never prosper in this world. At the night that girl came, she called me. I was wondering, who is my God? Who is now? She will come to abuse me the way they are abusing me. God, please, no. I refuse.
Na Mungu alimwambia kwamba kama hautakwenda kumwomba msamaha mama yako, hautakuja kufanikiwa kwenye dunia hii. Na alipewa hayo maagizo majira ya usiku. Na usiku huo huo msichana huyo alikuja akaniita. Nilikuwa nashangaa, ni nani huyu Mungu wangu? Ni nani sasa ambaye amekuja usiku kunitafuta? Baada ya kugundua kuwa ni mwanangu, nikawa ninajiuliza, amekuja kunitukana au amefuata nini tena? Nikasema, Mungu wangu, embu ngoja nimsikilize. Mwanzoni nilikataa, lakini siku nyingine akaja tena. Basi baada ya kufika tukakumbatiana. Hatukuzungumza habari zilizopita, yaani zile habari ambazo walikuwa wakinitukana na walivyokuwa wakiongea hapo mwanzoni. Kiukweli wakati huo na mimi nilikuwa nimeshafuta hasira zangu na kusahau kila kitu. Yaani niliyeyusha hasira zangu zote, nikaanza upya. Alikuja na kuniambia, mama, Mungu anayezungumza na wewe amezungumza na mimi pia. Ameniambia nisipokuja kwako sitakuja kufanikiwa kwenye dunia hii.
God, mother, I will always be with you. And up to today, she's the only girl who is speaking to me.
Finally, she has brought the last born daughter. I have a last born daughter. She is called Hinak. She came back also and she apologized to me, and now we are friends.
Na alikuja na kuniambia, naamini katika Mungu anayezungumza na wewe. Haleluya. Wacha Mungu tunayemuomba aishi. Na alikuwa akisema kwamba usimwache huyo Mungu. Ngoja nikwambie kitu rafiki yangu unayenitazama. Mtoto wangu akaniambia kwamba atakuwa na mimi siku zote za maisha yangu. Na hadi leo ninavyoongea, binti yangu ndiye msichana pekee anayezungumza na mimi. Hatimaye akamleta na binti yangu mwingine ambaye alikuwa ni mtoto wangu wa mwisho. Nina binti wa mwisho anaitwa Hinang, na yeye pia alirudi kwangu akanikaribia, na sasa tumekuwa marafiki sana. Kuna binti ambaye ndo amekataa kuja upande wangu. Mwanzoni mabinti zangu walikuwa wakinipenda sana, lakini kwa sheria za Kihindi ni lazima wasimame upande wa baba yao, na baada ya kulishwa sumu ndo walikuwa wakinichukia. Wacha niwaambie kitu marafiki zangu, shetani yupo, na wale wanawake wanaowapenda waume zao kwa zawadi na vitu vingine vidogo vidogo. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Wakati mnapokuwa na mahitaji mengi, mnapowaomba waume zenu vitu na mume akataka kuonyesha kwamba ana pesa au labda amejiingiza katika ibada fulani na mambo mengine, sijui niseme vipi ili uweze kunielewa, lakini wacha nikwambie, usiamini upendo wake kwa siku moja. Huwezi kujua moyoni mwake anafikiria kitu gani, kwa sababu namna alivyokuwa akinipenda huyo Muhindi mwanzoni ni vile tu sijawahi kuwa na mahusiano na mwanaume mwingine. Ewe mwanamke mwenye mwanaume wako ambaye anafanya hivyo vitu, inabidi tuombe sana kwa ajili ya familia zetu tukiwa kama wanawake. Na hata sisi wanawake, Mungu anatusikia na tuwaombee waume zetu. Laiti ningejua kuwa nitapitia magumu ambayo nimepitia, basi nisingejaribu hata kukubali kuingia kwenye mahusiano na mwanaume huyu, kwani mwisho wa siku nilikuja nikajuta. Kwa sababu ya yote aliyopitia, sasa amekuwa akitoa ushauri kwa mabinti wadogo ambao bado wanaendelea kukua, na amekuwa akishiriki uzoefu wake na namna ya changamoto alizopitia katika ndoa. Wakati alipokataa kutoa mahari yangu, kipindi hiko nilikuwa nikihisi kama mahari nilikuwa nikiifananisha na rushwa, lakini siwezi kujilaumu sana kwa sababu nilikuwa ni mdogo sana, na nafikiri kwa sababu huyu mwanaume alikuwa Mhindi ndio maana mambo yalikuwa ni mengi sana, na hata katika imani tulikuwa tunatofautiana. Lakini kipindi hiko naweza nikasema nilikuwa msafi kabisa, na alikuwa mwanaume wa kwanza kwenye maisha yangu. Yaani sikuwahi kuwa na mahusiano na mwanaume wa aina yoyote isipokuwa yeye. Yaani mpaka hivi ninavyoongea kwa sasa, nimekuwa na mwanaume mmoja tu, alikuwa ndiye mwanaume pekee kwangu. Kwa hivyo nilikuwa nikimsikiliza kwa kila jambo, na chochote ambacho alikuwa akiniambia nilikuwa namsikiliza. Kuna muda alikuwa akisema, Alice, utaendelea kuishi na wazazi wako hapa? Nikamwambia hapana. Na alikuwa akinishawishi sana niishi naye, na mwisho wa siku tukaenda India. Na alikuwa akiniambia, unataka India twende na mama yako au baba yako? Nikamwambia hapana. Akasema ni mimi na wewe tu. Kwa hivyo, kwa nini unasikiliza wazazi wako? Wewe umeshakuwa mtu mzima, unatakiwa uwe na maamuzi yako. Kusema ukweli, kwa namna fulani nilikuwa mjinga na sikuwasikiliza wazazi wangu kweli, na ninajutia juu ya jambo hilo. Yaani mpaka hii leo naishi na majuto. Na mara nyingi nilikuwa nikikaa nikijiuliza ni kwa nini sikuwasikiliza wazazi wangu. Jambo baya zaidi ni kwamba alikataa kulipa mahari yangu. Ilikuwa ni ishara mbaya sana na kuonyesha kwamba hakunipenda kwa dhati. Lakini kwa kipindi hiko sikuweza kuyaona hayo yote. Na ndio maana napenda kuwashauri wasichana wengine kwamba unaweza kumpata mwanaume anayekupenda sana, atakayekuambia anakupenda kwa maneno, lakini hakuna vitendo. Vitendo huzungumza kwa sauti kubwa kuliko maneno. Na kama mwanaume akipenda, atafanya chochote kwa ajili ya mwanamke anayempenda. Kulipa mahari ni desturi ya Mwafrika na kila mwanaume anapaswa kuiheshimu. Lakini mwanaume asiyeheshimu desturi yako, asiyeheshimu wazazi wako na ndugu zako, hiyo ni ishara nyekundu. Lakini sikuiona hiyo. Ningependa kuwashauri wanawake wote kuwa tafadhalini sana, msibaki kwenye ndoa kwa sababu ya watoto. Kama endapo unaona ishara nyekundu, hata kama kuna watoto, tafuta amani ya moyo wako. Ni kweli watoto ni baraka, hakuna ndoa isiyo na changamoto. Na hata kama angenioa na baadaye nisingekuwa na watoto, asingeweza kunibadilisha chochote kile. Lakini baada ya kufikiria kwamba endapo nikimzalia huenda akabadilisha mtazamo wake, na mimi ikanibidi pia kufanya hivyo. Lakini napenda kuchukua muda huu na kuwashauri wasichana wadogo ambao wanakuwa kwenye mahusiano na mambo ya hapa na pale, na waonya kwamba wanaume hawabadiliki kwa mtu mwingine. Wanaume hubadilika tu kwa mapenzi, na pia wanabadilika kutokana na kile wanachokitaka. Hata baada ya kumzalia mapacha na kuwa mke wake, hakuwahi kubadilisha desturi yake hata mara moja. Alikuwa na msimamo mzito juu ya desturi yake. Alisimama daima na dini yake. Yaani ilifikia wakati mpaka kwenye ndoa yangu nikawa ninaogopa, maana ibada zao zilikuwa zikinifanya kuungua moto kila siku. Mapenzi yanaweza yakakufanya ukashindwa kuona kabisa ishara za hatari. Hata hivyo, Kupuuza dalili za onyo katika uhusiano kunaweza kusababisha huzuni ya muda mrefu na majuto. Kutokana na yale aliyopitia, tunaweza tukajifunza kwamba imani na uvumilivu vinaweza kusaidia kushinda changamoto kubwa zaidi ambazo tunakutana nazo kila siku. Mpenzi mtazamaji wa Afrimax, kutokana na kisa hiki, wewe ulikuwa na jambo gani la kumshauri mama huyu? Unaweza ukamwambia neno lolote mama huyu kwa kuweka comment. Asante kwa kutazama. Mimi ni Franci na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.